This program has been made possible by the partners and supporters of Mizpah House of Prayer, Nakuru, Kenya. Stay tuned and encounter God in a new way.
Leo nataka kuongea kwamba sons must fan the fire before they expire. Sons, wana wanahitajika kufukiza moto kabla hawajafika mwisho, kuexpire. Tuangalie kitabu cha Timotheo, Timotheo wa pili chapter ya kwanza mstari wa 6. For this reason I remind you to fan into flame the gift of God which is in you through the laying on of my hands. Hapa ni Paulo anazungumzia Timotheo, anamwambia ya kwamba aweze kuchochea moto wa Roho Mtakatifu ambao aliupokea kupitia kuwekelewa mikono na yeye. Basi hiyo inatuonyesha ya kwamba, wandugu na wadada, huyu Timotheo moto aliyekuwa nao wa kufanya kazi alikuwa amepokelezwa na Timotheo, I mean, na Paulo. Sio hivyo tu, hapo katika kitabu cha Timotheo wa pili, Paulo alimwambia Timotheo katika mstari wa tano ya kwamba nikiikumbuka imani ulio nayo isiyo na unafiki, ambayo ilikaa kwanza katika nyanya yako Lois na katika mama yako Eunice, nami nasadiki wewe nawe unayo. Sasa hapa kile ambacho tunaona ya kwamba imani ambayo ilikuwa inafanya kazi katika maisha ya Timothy kama mwana wa Paulo wa kiroho, haikutoka kwa Paulo tu peke yake, bali ilitoka kwa nyanya yake na pia kwa mama yake. Bwana asifiwe sana. Sasa tunaona Timothy alipokea kutoka kwa nyanya yake, kutoka kwa mama yake na kutoka kwa Paulo mwenyewe. Na sasa hicho ndicho anaambiwa, hicho alichopokea ndicho ambacho anaambiwa aweze kukichochea. Nini hicho alipokea? Namba moja, alipokea upako wa Roho Mtakatifu kupitia lile neno ambalo alinenoa nyanya yake na mama yake na pia hata na Paulo mwenyewe. Pia alipokea kipawa cha Roho Mtakatifu, alipokea upachiko wa kipawa cha Roho Mtakatifu kutoka kwa watu hawa. Kwa hivyo sina uoga nikisema ya kwamba yeye kama mwana hakuoperate na moto wake, lakini alioperate na moto aliopokelezwa na wale walikuwa mbele yake. Oda ya Mungu ya vipawa na kazi hupitia katika laini hiyo ya kupokezeana kutoka kizazi kimoja mpaka kizazi kingine, ama kutoka ubaba mmoja mpaka kwa mwana mwingine. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuonyesha hivyo kwa sababu hata mtu ambaye anaitwa Daudi ni aliweza kumiminiwa mafuta na Samueli. Unaangalia mtu kama Joshua. Joshua hakuwa na mwito wake, alitumikia mwito wa Musa, mwito ambaye Musa alikomitiwa na Mungu. Ndio tunaona Mungu akimcommit Joshua. Angalia katika kitabu cha Joshua 1, just to be sure we are talking right. Bwana asifiwe sana. Kitabu cha Joshua 1 tunaona Mungu akimwambia Joshua, just turn with me. Anasema mstari wa kwanza ya kwamba After the death of Moses, the servant of the Lord, the Lord said to Joshua, son of Nun, Moses my servant is dead. Now then, you and all these people get ready to cross the Jordan River into the land I'm about to give to them, to the Israelites. I'll give you every place where you set your foot, as I promised Moses. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona hapa Joshua anaingizwa katika kazi na Mungu, lakini hiyo kazi ndiyo Mungu alikuwa amepea mtumishi wake Musa. Kwa hivyo nataka na support tu statement ambayo nimesema ya kwamba katika kazi ya Mungu na katika mwito lazima kuwe na ubaba ambao unapokeleza wana makusudi ya Mungu, covenant ya Mungu na promises za Mungu. Nitarudia tena. Hallelujah. Ya kwamba katika mwito huu ambao tumeitwa nao na katika kazi ya Mungu lazima kuwe na baba ambaye anapokeleza mwana mwito wa Mungu, maagano ya Mungu, makusudi ya Mungu. Ndiposa hapa unaona ya kwamba Mungu anasema, anaambia Joshua ya kwamba ainuke aendeleshe kazi ambaye Musa, ile kazi Mungu alimpea Musa, na Mungu anasema ya kwamba zile ahadi zote Mungu alikuwa amepea Musa atazitimiza kupitia Joshua. Kwa hivyo tunaona ya kwamba huyu mtumishi wa Mungu anaitwa Joshua. Mungu hakuwa ana make deal mpya na yeye, ni kupokea, alipokelezwa kile ambacho Mungu alikuwa amempea Musa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wandugu na wadada, nakuja kusema ya kwamba kila mmoja wetu lazima kwa njia moja ama nyingine uanze kuwaza na kufikiria na kuangalia nini unacho ulichopokea kwa wale waliokutangulia. Wakati mwingine kwa sababu ya makusudi ambayo visababu ambavyo si vyetu sisi, ni hali ya maisha, utakuta kwamba watu wengi wa Mungu hawawezi kuconnect na ubaba fulani ambao ulimpokeleza neema fulani katika maisha ya kiroho. Unaweza kuta kwamba wandugu na wadada, watu wengi wanaishi a very empty life na purposeless life kwa sababu hawakupata hiyo neema ya kuwa na mtu senior kama baba wa kiroho, ule ambaye aliweza kumpokeleza neema ya Mungu ya mwito. Lazima wandugu na wadada tuanze kujichunguza kila mmoja wetu na kujiuliza, mimi nilipokea nini? Mimi namfuata nani ili na mimi nikuje nikapokea siku moja? Bwana asifiwe sana. Jambo lingine ambalo nataka kusema ya kwamba baba ndiye ambaye Mungu amempea custodian ya baraka ya vizazi vijavyo. Umuhimu wa ubaba ni ya kwamba ni katika ubaba Mungu amepeana baraka za vizazi vijavyo. Hii tunapata katika kitabu cha Kutoka, rather Genesis, Mwanzo 12, wakati ambapo Mungu alikuwa ananenea Abraham. Tuangalie, we are just building something great. Bwana asifiwe sana. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, nao wakulaanio nitawalaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Hapa kile tunaona mstari huo wa pili hapo mwisho na watatu, tunaona ya kwamba Mungu alipomuita Abraham akamrilizia agano lake, lakini Mungu anamwambia kwamba atambariki, atakuza jina lake ili yeye Abraham awe baraka. Bwana asifiwe sana. Ili Abraham awe baraka kwa vizazi vyake.
Tukirudi tukiangalia katika hapo kitabu pia cha Mwanzo 18 na mstari wa 19. Angalia katika kitabu cha Mwanzo 18 na mstari wa 9. Inasema kwa maana nimemchagua, yaani Mungu anasema amemchagua Ibrahim ili awaamuru wanawe vizazi na vizazi vyake baada yake wadumishe njia ya Bwana kwa kuwa wenye haki na kweli, ili Bwana naye akamtimizia Abraham ahadi zake zote. Bwana asifiwe sana. Kile ambacho Biblia hapa inasema ni ya kwamba Mungu alimchagua Abraham ili ya kwamba aweze kuwaelekeza watoto na watoto wa watoto wake njia za Mungu. Aweze, tuseme na njia nyingine, aweze kuwapokelezea ile ahadi aliyopewa. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba Mungu alimchagua Abraham sababu alijua Abraham ana hiyo capability ya kupokeleza watoto wake hizo baraka ama kuwaonyesha njia za Mungu, na hiyo tu ndio ilikuwa njia ambayo Abraham angetimiziwa ahadi zile Mungu alizomwahidi. That's what mstari wa mwisho unasema nini? Ili Bwana naye akamtimizie Abraham ahadi zake. Ilitegemea capacity ya Abraham na uwezo wa Abraham wa kuweza kuwapokeleza watoto wake na watoto wa watoto wake neema hii aliyopokea katika Genesis 12. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimesema hivi, nataka kurudia kwamba baba ndiyo custodian wa baraka ya vizazi vijavyo. Praise the name of the Lord. Pia nataka ujue ya kwamba baba ndiye custodian wa neema ya Mungu, grace ya Mungu ya vizazi vijavyo. Pia nataka ujue ya kwamba baba ndiye ameentrustiwa na Mungu a destiny ya vizazi vile ambavyo zinakuja nyuma yake. Ubaba wa leo ndio Mungu ameuentrust na neema na covenant na promises za vizazi vijavyo. Kwa hivyo ni muhimu sana sana basi kuwa na uhusiano na ubaba. Bwana asifiwe sana. Nikisema ubaba, nasema ubaba wa kimwili na ubaba wa kiroho. Nitaweza maybe nitachanganya zote mbili, lakini ningetaka ujue, nataka kuemphasize mambo ya ubaba wa kiroho, ya kwamba kila mmoja wetu lazima aweze kuidentify ubaba wake wa kiroho uko mahali gani. Ubaba wa kiroho, ndugu na wadada, nimesema ndio ambaye Mungu ame-entrust destiny ya maisha ya wana. Mungu ame-entrust katika ubaba destiny ya maisha ya wana. Kwa hivyo ni very important kuweza kujua kuweza kila mwana kuweza kuelewa ama kuweza kujua ubaba wake na kuweza kuutambua. Bwana asifiwe sana. Pia nimesema ya kwamba nataka kurudia kwamba tunapoangalia Joshua ile kazi alifanya, ule mwito aliyotumikia, alitumikia mwito wa Musa. Mungu hakumpea mwito mwingine, Mungu hakumpea commission nyingine. Ile commission ya Musa ndio ambayo aliyoitumikia. Bwana asifiwe sana. I'm just trying to establish something for you to understand. Hata mtu ambaye anaitwa Elisha rather, tunaona Elisha anapokea upako, tunaita manto ya Elijah, ili aweze kutimiza kazi ambayo Mungu alikuwa amepea Elijah. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo pia hapa nataka kusema ya kwamba Mungu ameentrust manto za wana ziweze kubebwa na mababa zao. Mababa ndio ubeba manto. Tunapozungumza manto, tunazungumza mambo ya upako. Tunazungumza juu ya uwezo wa kufanyia Mungu kazi. Praise the name of the Lord. Mababa ndio ambayo Mungu amewaentrustia hiyo manto. Na mapenzi ya Mungu ni ya kwamba wazazi ama mababa wakitoka hii dunia wasiende na hiyo manto, iweze kuachiwa wana wao. Ndiposa tunaona Elijah anauliza Elisha, ungetaka nini? Naye Elisha akasema, ningetaka nguvu zako maradufu. Kile tunaona ni ya kwamba lile joho la kuidentify mnabii likashuka kwa Elisha. Hilo joho ndio tunaita manto, ambayo lilikuwa linatambulisha mnabii, na pia tunaamini lilikuwa limebeba mamlaka ya kazi hiyo ya unabii. Akilivaa anaweza kufanya kazi kama mnabii, anaweza kutumika kama mnabii. Hiyo manto Elisha hakuwa na yake. Elisha aliweza kutumia ya Elijah. Ndiposa Elijah alimwambia, ukiona nikienda ni sawa, uniangalie. Alipomwangalia, Biblia inasema kwamba wakati gari za moto zilikuja kubeba Elijah, Elisha akawachwa chini, lakini baadaye Biblia inasema kwamba lile joho ama manto ya Elisha ikashuka, na Biblia inatuonyesha kwamba Elisha akaichukua. Saa hiyo akaitumia, akakuja katika River Jordan, akagonga maji, miracle ikaanza kufanyika, sababu sasa alikuwa anafanya kazi na upako wa Elijah. Bwana asifiwe sana. Kama kuna kitu uvamiwa leo na shetani na njia ya unafiki mkubwa ni kudestroy uhusiano wa baba na wana katika kazi ya kiroho. Kama kuna kitu shetani hujaribu kufanya ni kulete confusion katika maisha ya watu wengi waliookoka ili wakuwe disengaged na disconnected na ubaba wao. Kama kuna kitu shetani hujaribu ni ya kwamba ni kulete kupofusha watu wa Mungu wasielewe kuhusu neema inayofanya kazi katikati ya wana na baba wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Unakuta kwamba mtu ameokoka lakini ana uhusiano wowote na baba wa kiroho. Ana uhusiano wowote na baba wa kiroho. Utaona ya kwamba katika makanisa mengi ama denomination nyingi, shetani hujaribu kuleta dark blanket, analeta upofu ya kwamba jambo hili lisiwekewe maanani. Na saa hii tu nimejaribu kuonyesha kwamba kizazi cha leo kinategemea kizazi cha jana ili kiweze kuendelesha makusudi ya Mungu, sababu Mungu ni yeye yule alikuwa anaitwa Mungu wa mababa, Mungu wa baba yetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Hatuna relationship mpya tuna establish na Mungu wetu. Relationship ni ya covenant ile aliestablish na baba yetu Ibrahimu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo lazima wandugu na wadada tuweze kujua Mungu ana release ufunuo mkubwa. Ana release ufunuo mkubwa katikati yetu ili aturejezee neema hii, ili maisha yetu kama Wakristo tunapofanya kazi ya Mungu tuweze kufanya kazi tukiwa na upako na nguvu za uungu ambazo Mungu aliteremshia wale walitutangulia. Sababu hakuna jambo mpya Mungu anafanya sasa isipokuwa ni ile alifanya na generation hiyo iliyopita. Hakuna commission nyingine mpya, ni ile ile. Ni vile tu ya kwamba kama Biblia inavyosema, Daudi akatumikia kizazi chake. Haleluya. Kila mtu hutumikia kizazi chake. Kama nimesema, Elisha alitumikia kizazi chake, lakini alitumikia na upako aliopewa na Elijah. Bwana asifiwe sana. Kile ninaona wandugu na wadada ni ya kwamba shetani anajaribu kupotezea watu nafasi ya uhusiano mwema na mababa. But at the same time unakuta ya kwamba pia shetani anajaribu kupofusha mababa ili wasielewe kuhusu neema hii. Lakini tunashukuru Mungu majira haya Mungu ameleta ufunuo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu ameleta ufunuo katikati yetu ili tuweze kujua ya kwamba mababa wetu wa kiroho Mungu aliwarilizia manto, na hiyo manto si yao, na hiyo manto ni ya kupasiwa to the next generation, na sisi lazima tuwe tayari kuipokea. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujua namba moja, mwito wa baba yako. Kwanza kujua baba yako wa kiroho. Ni muhimu kujua baba yako wa kiroho, na ni mzuri kujua mwito wa Mungu na baba yako wa kiroho, na ni vizuri kujua Mandate ya Mungu na baba yako wa kiroho. Na ni vizuri kujua uwepo wa kiroho ndio mantle. Uwepo wa kiroho ambao unafanya kazi ndani yake ili utaweza ku claim what rightly belongs to you. Kama Elisha aliweza kuitisha kile by right kilikuwa ni chake, ilikuwa nayo ni mantle ya Elijah. Bwana asifiwe sana. Ni vizuri kujua mwito pale umezaliwa. Unaweza kuwa pengine fatherhood hii ambayo ninaongea inaweza kuwa si personalized, inaweza kuwa ni institutionalized. I hope to be understood. Bwana asifiwe sana. Kuna ubaba ambao unafanya kazi kwa institution kama hii Mizpah House of Prayer. Kuna ubaba ule unafanya kazi, lakini kuna baba yule ambaye Mungu amekabidhi mwito huo. Lakini pia kuna level ya ubaba ambayo hufanya kazi katika level ya institution. Hiyo ni kusema ya kwamba wale ambao wanahudumu mahali hapa, kuna wengine maybe hawatakuwa very close na mimi lakini watakuwa covered na ubaba ambao unafanya kazi katika mwito. Hallelujah. Kwa hivyo unaweza kuwa ya kwamba wewe hauko karibu sana na personality ya huyo baba, lakini neema ya ubaba inayofanya kazi katika mwito huo unaweza kubenefit, unaweza kutap into it. Bwana asifiwe sana. Tukiangalia Biblia, wale waliotutangulia kama Joshua na Elisha, tatumia hao wawili sana sana, walitap namna gani? Namba moja, Joshua aliweza kuitap kwa kutambua upako uliokuwa katika maisha ya Musa. Alitambua upako, alitambua mwito wa Musa. Ndiposa Mungu ana shida akimwambia mtumishi wangu Musa amekufa, yale mambo niliyomwahidia wewe ndio utakamilisha. Inaonyeshana ya kwamba Joshua alijua yale mambo ambayo Mungu alikabidhi Musa. Alijua mandate ya Musa ni kupeleka wana wa Israeli Canaan. Na kwa hivyo Mungu anamwambia direct, sababu anajua hawa watu wewe ndio utawapeleka Canaan. Sababu alijua ya kwamba mwito wa Musa ni wa kuwapeleka wapi? Canaan. Bwana asifiwe sana. It can be very unfortunate if you belong to a particular ministry or grace and you don't know commission ya Mungu na mwito huo. Anza kuomba Mungu akusaidie kuelewa na kujua, kwa sababu huo mwito tu ndio ambayo unakuconnect na your destiny. Kama vile nilisema kwamba ubaba ndiye Mungu ame-entrust destiny ya wana. Destiny ya Joshua ilikuwa imebebwa na Musa. Na nilikuwa natafuta kutaja mambo matatu. Nimesema ya kwanza ni Joshua alitambua Musa. Ya pili alitambua mwito wa Mungu ndani ya Musa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo haikukuwa shida sasa ile Mungu alikuwa anamwambia Joshua. Pia aliweza kutap anointing hii ama upako huu kwa njia ya kumtumikia Musa. Kwa njia ya kumtumikia Musa. Kama hangekuwa in line ya kumtumikia Musa, hangepata. Bwana asifiwe sana. Biblia inatuambia kwamba mtumishi wa Mungu Elijah alikuwa na wanafunzi wengi katika huduma yake, ambao Biblia inasema walikuwa ni manabii ambao alikuwa katika shule yake ya manabii. Na Biblia inatuonyesha kwamba hawa watu walikuwa sawa mambo ya kiroho, kwa sababu walijua kiroho ya kwamba mtumishi wa Mungu Elijah atachukuliwa na Bwana. Na tunaona katika Wafalme wa Pili hawa watu wakimwambia Elisha, unajua baba yako ama kiongozi wako atachukuliwa, Kwa hivyo ni kusema ya kwamba walijua, walikuwa ni watu walikuwa sawa katika mambo ya kiroho. Hiyo iko katika Wafalme wa Pili chapter ya 2 mstari wa 5. Wanamwambia, wanaenda kwa Elisha, wanajua sababu sasa hapa wanajua Elisha, kuna tofauti katikati yao na Elisha. Watu hao walijua. What I'm bringing to you ni ya kwamba Elisha alikuwa amejitambulisha kama level ya wana, ya mwana, sio ya mwanafunzi. Alikuwa amepita level ya mwanafunzi. That's what I'm trying to bring. Lakini wale wengine Biblia inawaita nini? Mstari wa 5. The company of the prophet at Jericho went up to Elisha and asked him, do you know that the Lord is going to take your master from you today? Yes, I know, he replied, but do not speak of it. Sasa hapa kuna group ya the prophets wa student wa Elijah. Ingawaje Elisha alikuwa ni mmoja wao, tofauti yake na wale wengine ni ya kwamba yeye alikuwa amegraduate to a level ya kuwa mwana through service, kwa njia ya kutumikia Elijah. Kwa hivyo nataka kusema ya kwamba hata sisi wandugu na wadada, kila mmoja wetu anatakiwa kujibidisha kutumika katika utume ama katika huduma pale ambapo Mungu amemuitia, ili ya kwamba uweze kugraduate kutoka katika level ya kuwa mwanafunzi mpaka level ya kuwa mrithi. Amen. Hallelujah. Lazima ugraduate kutoka katika level ya kuwa mwanafunzi na kuwa level ya company of the prophets, uwe mrithi wa utajiri wa kiroho ambao Mungu alikabidhi huduma hiyo. Sababu kila huduma ya kiungu imekabidhiwa utajiri wa kiroho ili huduma hiyo iweze kutimiza makusudi ya Mungu, ili huduma hiyo iweze kutimiza makusudi ya Mungu. Lazima iwe Mungu alikabidhi uwezo wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Na hiyo ndio tunatumikia ili tuweze kuwa warithi wa baraka ya huduma hiyo. Hiyo ndio tunatumikia. Na pale nilisema ya kwamba unaweza kuwa hauko connect na personality ya huyo mtumishi wa Bwana ama baba wa kiroho, lakini katika hiyo huduma kuna ubaba, institutionalized ubaba ambao ukiutumikia hata wewe utakuwa mrithi wa makusudi hayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo in summary, najaribu kusema kwamba sisi hupokea neema ya utumishi huo, manto hiyo, kupitia njia ya utumishi. Bwana asifiwe sana. Ili uweze kutumika, utahitaji uwepo wa Mungu kuweza kutembea na wewe. Manto haikujagi peke yake. Manto huwa inakuja pamoja na uwepo, presence. Sababu manto ina represent ama ni evidence ya kwamba Mungu amekuapprove kama mtumishi wa makusudi yake. Presence ya Mungu ndiye proof, ndio inathibitisha ya kwamba utumishi wako umekubaliwa na Mungu. Hallelujah. Manto pia ndio ambayo hudhihirisha ya kwamba mbingu imekubali wewe kama msimamizi wa makusudi ya kiroho. Ya tatu, manto ndio ambayo ina prove ya kwamba Mungu amekurilizia ruhusa uweze kufunction on his behalf na uweze kutumikia watu wa Mungu on his behalf. Sababu Biblia inasema katika Waibrania 5:1, 2, 3, Mungu Kila mtumishi wa Mungu ameteuliwa katikati ya watu ili aweze kusimama mbele ya Mungu kwa mambo ambayo yanamhusu Mungu, na aweze kusimama mbele ya watu kwa mambo ambayo yanamhusu Mungu. Hiyo manto ndio ambayo inakuruhusu ukubalike. Hiyo ndio inafanyaga watu wakuite man of God. Hallelujah. Unaweza kujibandika majina yote katika hii dunia, but has no effect. Unaweza kuwa una majina right, left or right, ama great prophet, whatever you can call yourself. Unaweza kosa kuwa na majina hayo, lakini maisha yako yanaleta effect ya kiroho katika ulimwengu wa leo. And that is what is very important for us. That is what is very, very important for us. Hallelujah. Ya kwamba ili ya kwamba ndugu na wadada tutoke katika company ya manabii ambao hawana connection. Wanajua mambo ya Mungu lakini hawahusiki katika mambo hayo ya Mungu. Hawajaruhusiwa na Mungu kuhusika katika utajiri wa mambo ya kiroho. Praise the name of the Lord. Hao manabii walikuwa shule pamoja na Elijah na Elisha rather, walikuwa wanajua mambo ya Mungu, lakini hawangeweza kuparticipate katika utajiri wa kiroho, na hawangeweza kupokea manto. Hawangeweza kupokea manto. Na ndiposa unaona ya kwamba baada ya Elijah kwenda, Elisha peke yake ndio ambaye watu walimtambua, mpaka hawa wana wa manabii wakamtambua ya kwamba roho wa Elijah yuko juu yake. Wakamtambua ya kwamba Mungu amemkubalisha, sababu waliona miujiza. Alipopokea hiyo manto, akapiga bautan, akarudi kwa Jordan, akawekelea, akapiga na hiyo nguo, hiyo bahari ikapasuka kwa na barabara akapita, na walikuwa wanaona, wakaanza kumuita man of God, wakaanza kumpigia magoti. Hallelujah. Kile ambacho tunachohitaji ndugu na wadada ni kupewa hiyo identity ya kiroho ya kwamba mbingu imekubali tuweze kuadminister mambo ya kiroho. Mungu awe akijiprove yeye mwenyewe ya kwamba yuko katikati yetu, ndio nasema presence ya Mungu. Hallelujah. Naomba kila ministry iweze kupokea hii neema. Kila mmoja wetu aweze kupokea hii neema. Ukiwa ofisini kwako, watu wanaona presence ya Mungu. Musa baada ya kutoka mlima, aliposhuka baada ya kukutana na Mungu, uso wake uling'ara. Musa akaadopt glory ya Mungu. Ninaomba kwa kila mmoja wetu, baada ya kutoka mlima huu wa Mizpah, uwe uking'aa na glory ya Mungu. Watu waone tofauti. Oh, hallelujah. Haukukuwa njaa bure. Ulikuja mbele za Bwana, ukapokea uwepo wa Bwana, ukapokea manto ya Bwana. Bwana asifiwe sana. What I believe ni ya kwamba unapokuja katika mlima huu, una encounter Mungu at the level ya utume ule ametupea katika mlima huu. And I pray in the name of Jesus. Unapotoka hapa, kama vile nimesikia ushuhuda na watu wengi wameniambia, nilipotoka Mizpah, nilipoenda haya yakatendeka, haya yakatendeka. I always, every day I receive a lot of feedback ya watu vile wamekuja Mizpah, wamekutana na Mungu. Mtu amerudi nyumbani, mambo ambayo yalikuwa yameshindikana, anakuta milango ilifunguka. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Inua mkono wako in Jesus name. Nakuombea katika jina la Yesu ya kwamba katika jina la Yesu uwepo wa Bwana unaofanya kazi hapa Mizpah uwe juu yako in Jesus name. Oh, uwepo wa Bwana ulio katika madhabahu haya uwe juu yako in the name of Jesus. Unapotoka katika madhabahu haya, uwepo wa Bwana uanze kufanya kazi, uanze kujidhihirisha in Jesus name. Hallelujah. Wandugu na wadada, nataka kuambia kwamba kila mwana lazima afanye bidii kupasuu baba yake wa kiroho ili asije akapitwa na nyakati za manto yake. Na kwa hiyo ni kama ninasema ya kwamba kila mwana ana haki ya kupokea.
Hiyo mantle. Hiyo ni order ya Mungu ya kwamba baba hakufi, azikwi, atoki hii dunia aende na mantle. Mantle huwa zinawachwa hapa duniani na huwa zinawachiwa watu. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Nimesoma habari za watu ambao wamepokea hizi mantle. One time niko na biography book ya Billy Graham ambayo amesema kwamba baba yake mzazi alikuwa amepea watu wengine mahali waombee, sababu kwao ni North Carolina, ni pahali ya misitu misitu. Na wakati fulani baba yake alipea watu walikuwa Mungu amemiminia revival, walikuwa wanafanya tent meeting, lakini kukawa na a lot of problem katika udini, wakaanza kupigwa. Kwa hivyo walikuwa wanakosa kuombea kanisani, wanaombea msituni. Kwa hiyo shamba ya kina Billy Graham ndio waliomba baba yao waweze kuomba mahali wawe wakiomba. Na anasema ya kwamba siku moja wakitoka na hapo msituni wakakuja wakapitia karibu boma yao, wakakuta ye baba yake na ndugu ya baba yake, na yeye alikuwa kijana mdogo. Wakamwambia mzee, tumefurahi sana vile ambavyo miezi hii yote ama miaka hii yote umetupea tuombee hapo. It's just msituni tu. Lakini tungependa kukuombea. Baba yake hakukuwa mtu wa kanisa. Hapana, hata anasema kwa biography yake, baba yake tu alikuwa na pipe yake mkubwa, anavuta tu pipe yake, alikuwa anatengeneza gari. Na anasema ya kwamba hawa watu wakawasurround, wakawaombea. Anasema hawezi kusahau ya kwamba vile mmoja aliomba, hangeelewa wanaongea nini, wanaongea na lugha, wanaomba. Lakini walisema kwa Kiingereza akasema kwamba hii nyumba ya Graham tunatangaza ya kwamba isije kakosa kinara cha taa cha Mungu, na tunatangaza kwamba taa ya Mungu imewaka katika nyumba hii. Sasa kwangu mimi, hawa ni mababa wa kiroho ambao walikuwa katika intensity ya maombi, ambayo ilikuwa siku hiyo ndio walipokeza Billy Graham, hata kama alikuwa katoto kadogo, hapo ndipo walifanya nini? Alipokea mantle. Hallelujah. Hawa watu ambao Mungu alikuwa ameshukishia revival ya kiroho, hapo ndipo walileta, and we can see the last many years vile Billy Graham Mungu amemtumia katika ulimwengu. Kwa hivyo mantle hazikufi na watu, mantle huachiwa watu hapa duniani. Bwana asifiwe sana. Kama vile tunavyoona hadithi ya Elijah na Elisha katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kile tunaona ni ya kwamba ilimbidi Elisha afuate Elijah, apursue Elijah. Amen. Biblia inasema kwamba 2 King chapter 2 verse 6. Then Elisha said to him, "Stay here, the Lord has sent me to Jordan." And he replied, "As surely as the Lord lives, as you live, I will not leave you." So the two of them walked on. 50 men of the companies of the prophet went and stood at a distance, facing the place where Elijah and Elisha had stopped at the Jordan. Elijah took his cloak, rolled it up, and struck the water with it. The water divided into to the right and to the left, and the two of them crossed over on dry ground. When they had crossed, Elijah said to Elisha, "Tell me what I can do for you before I'm taken off." Kile kitu tunaona ni ya kwamba I'm bringing here nione vile Elisha alipursue, alifuata, akaandama Elijah. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nataka uone vile Elisha alifuata Elijah. Maybe ni kwa neema tu ya Mungu, Mungu alimfunulia vile kile ambacho Elijah ako nacho hataenda nacho, lakini ilimbidi aweze kumfuata. Biblia inatuonyesha kwamba kulikuwa na watu wengine kama 50 katika darasa yao, lakini hawakumfuata. They had the opportunity to receive the mantle, but they didn't pursue Elijah. They didn't cross the Jordan.
Sababu hawakukatazwa. Biblia inasema walisimama tu hapo, miujiza ilikuwa inatendeka, hawa wawili wakacross, wakawachwa tu hapo. That's brought the whole difference between Elisha na hao wengine wote. Wandugu na wadada, nilisema ya kwamba ni vizuri wa identify mantle ya baba yako wa kiroho, commission ya baba yako wa kiroho, covenant yake na Mungu, ili uweze kujua unafuata nini, nini unataka, ili hata wakati atakapokuwa hayumo utaweza kuidentify now nina operate na upako wa huyu. Bwana asifiwe sana. Hii pia nataka kusema kwako ya kwamba hii ndio italeta tofauti yako ya maisha ya kiroho na watu wale wengine. Hii ndio itakuletea tofauti. Hii ndio itakugawa wandugu na wadada. Praise the name of the Lord. Hii itakuidentify na njia yako ya kipekee. Itakuidentify na njia yako ya kipekee. Kwa hivyo wandugu na wadada, tukisha identify baba wa kiroho na tu identify utajiri wa kiroho ulio ndani yake, basi tutatakiwa kufuata ama kutumikia popote utakapoenda, chochote kile ambacho kitahitajika, tutaweza kutumikia mwito huo, ili ya kwamba kile ambacho ako nacho niwe mrithi wa kitu hicho. Bwana asifiwe sana. Hapa ndipo sasa tunaona ya kwamba wandugu na wadada, sio tu ya kwamba tukiangalia na leo vile ministry tunafanya, Mungu amefungua njia hii ndio kila mmoja aweze kupata baraka. Kila mtu ana opportunity ya kutumikia mwito. Kila mtu, hata ukiwa kwa business, unaweza kuwa mrithi wa manto katika business yako, ili Mungu afungue business yako iendelee mbele, ili uweze kupata mali ya kusapotiki kazi ya Mungu. Hata ukiwa umeajiriwa, unaweza kuwa bado unatumikia mwito. Kama wewe ni mwombezi, wale ambao wanaombea madhabahu haya, hiyo ni njia moja, wa ndugu na wadada, ya kujiconnect ili ya kwamba manto ya madhabahu haya uweze kuirithi. Na sababu hiyo mimi siwezi kataza uirithi, wewe ndio utaifanyia kazi kwa njia ya kuitumikia. Ninatumia Joshua na Elisha. Hata Joshua, kulikuwa na watu wengine ambao walikuwa wanatembea na Musa, lakini utumishi wa Joshua ulikuwa wa kipekee. Biblia inatuonyesha wakati alipaa mlimani kwenda kukutana na Mungu, Joshua hakukuwa akikaa kwa kambi, alikuwa anakaa. Biblia inasema Musa alikaa mlimani siku 40. Aliporudi, mtu wa kwanza kukutana na yeye hapo chini ya mlima ni Joshua. Hiyo ni kusema ya kwamba ndugu na wadada, Joshua hakwenda kulala kwenye kambi for 40 days and 40 nights. Saa ile Musa yuko mlimani anakutana na Mungu, Joshua alikuwa anangojea hapo ili aweze kumtumikia nani? Musa. Ndiposa unaona Joshua akarithi commission ya nani? Ya Musa. Bwana asifiwe sana, kupitia utumishi. Bwana asifiwe sana. Kulikuwa na mtu ambaye anaitwa Gehazi ambaye alikuwa anatumikia Elisha. Na Biblia inasema ya kwamba huyu kiongozi huyu mtumishi ambaye anaitwa Gehazi ndio alikuwa anatumika, lakini makusudi ya moyo wake yalikuwa mabaya. Wakati Naaman alipokuja na kwa neema akapona kwa neno la mtumishi wake Elisha, akatoa zawadi apee Elisha. Elisha akakataa. Kitabu cha Wafalme wa Pili chapter ya 5. Biblia inatuambia kwamba Gehazi alikuwa ni mtu mwenye tamaa ya mali ya dunia. Alipoona ya kwamba Elisha hakuchukua mali, akakimbizana na Naaman, akamdanganya Naaman ya kwamba ametumwa na Elisha, sababu kumetokea mnabii mwingine ambaye ana need ya hiyo mali. Kwa hivyo tunaona moyo wa mtumishi huyu umejaa uongo. Pia tunaona moyo wa mtumishi huyu umejaa unafiki. Alikuwa anatumika katika unafiki. Tunaona moyo wa mtumishi huyu umejaa kupenda Mali ya ulimwengu. Pia kile kibaya niliona na huyu mtumishi ni kuabuse mamlaka ya kiroho ambayo anatumikia, kwa sababu alipoona Elisha hakuchukua mali, akaingiwa na wivu, akapenda mali ya udhalimu, akatumia mamlaka ya kuwa yeye ni mtumishi wa Elisha. Alikuwa amekuwa identified kama mtumishi wa Elisha, akatumia mamlaka hayo ya kuwa mtumishi kukimbizana na Naaman na kumdanganya, sababu kama hakuwa mtumishi Naaman hangemjua. Kwa hivyo saa ile tunatumika, wandugu na wadada, lazima tuangalie mioyo yetu ya kwamba iko sawa katika mambo ya uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na mababa wa kiroho. Bwana asifiwe sana. Ili tusitumike na mwisho kabisa tukose baraka, ili tusitumike ili ya kwamba na mwisho kabisa tupoteze opportunity ya kurithi. Gehazi alipoteza opportunity ya kurithi kile ambacho Elisha alikuwa amebeba. Mimi naomba leo katika jina la Yesu, mmoja wetu asiwe namna hiyo. Hallelujah. Inua mikono yako, ninakuombea katika jina la Yesu. I pray for you in Jesus' name that you should not lose miaka ile umetumika kwenye huduma, in the mighty name of Jesus. Miaka ile umetumika katika nyumba ya Mungu, usije ukapotelewa na baraka kwa sababu ya moyo wa udanganyifu, moyo wa kupenda mali ya dunia. Naomba katika jina la Yesu kusiwe na jambo lolote litakufanya upoteze neema hiyo, in Jesus name. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe sana. Huyu Gehazi aliishi na Elisha. Naona kwa sababu ya moyo wake jinsi ulivyokuwa, Mungu alikuwa anauona vile ambavyo moyo wake ulivyo. Na hapo ndipo unaona Elisha alikuwa na moyo mzuri na mtumishi wake, lakini hakujua moyo wa mtumishi wake jinsi ulivyo. Tukirudi nyuma kidogo, chapter ya 4, tunakuta ya kwamba Elisha aliweza kukarimiwa na mama moja Mshunamite, akamjengea nyumba, na kwa sababu ya shukurani hizo Elijah akamnenea neno ya kwamba atazaa mtoto, na akazaa mtoto. Alikuwa ni mama na bwana yake alikuwa ni mzee, ndio Biblia inasema. Na mtoto huyu akaota, akakuwa mtu mkubwa, akawa kijana, lakini kwa bahati mbaya at a point huyo mtoto akafa. Na alipokufa huyo mama alienda kumtafuta Elisha. Naye Elisha aliposikia hiyo habari katika Matendo, katika 2 King chapter 4 verse 31, Elisha akapeana fimbo yake, scepter ambayo inabeba mamlaka, akaipeana kwa Gehazi ili aende awekelee huyo mtoto afufuke. Biblia inasema mstari wa 31, Gehazi went on ahead and laid the staff on the boy's face, but there was no sound or a response. So Gehazi went back to meet Elisha and told him, the boy has not awakened. Mungu hangeruhusu Gehazi aweze kubeba neema hii ya manto ya Elisha kwa sababu Mungu alijua moyo wa Gehazi. That's my point. Watu wengi hata ukiona wakistruggle sasa ile wanatumika sababu Mungu anajua mioyo yao. They are not genuine. They are not honest. They are not committed. Wanaongea tu mambo tu face value. Wengine hawana heshima za kutosha na huduma pale wanatumika.
Wengine hawatumiki na mioyo yao yote, wandugu na wadada. Nimekuja kuwaambia Mungu ana kipimo chake ambacho ni kikali kushinda kipimo cha mtumishi wa Bwana. Mimi kama mtumishi wa Bwana najua tu hawa tunatumika nao kwa sura, kwa uso, kwa kile ninaona, lakini kipimo cha roho ni Mungu. Kwa hivyo nimekuja kuambia ndugu na wadada ya kwamba makusudi ya Mungu ni turithi manto za wale ambao tunatumikia. Lakini pia ujue ya kwamba Mungu anapima moyo wako, mwelekeo wa moyo wako jinsi ulivyo. Gehazi hangeruhusiwa aweze kubeba nguvu za Mungu ambazo zilikuwa zimebebwa na hiyo staff ya Elisha. Hangeruhusiwa na Mungu. Na tunaona tunapokompea mtumishi wa Mungu wa Elijah ndio Elisha na mtumishi wa Elisha ndio Gehazi, tunaona mtumishi wa Elijah Mungu alikubali moyo wake, lakini mtumishi wa Elisha Gehazi Mungu hakumkubali. Nasema may God forbid, mtu anisaidie kukataa katika jina la Yesu, ya kwamba utatumika miaka na miaka. Unaona watu wanakuja wanatumika, wanatoa pesa, alafu wanasema kwamba hiyo ministry haina baraka zangu. Ni uongo. Kama ulitumikia Mungu kuna baraka zako. Unaona mtu anatumikia huduma, anasema hiyo huduma kutoka sasa nilianza kuipea pesa ndio nilikuwa masikini. Hiyo ni uongo. It's all about your heart, moyo wako. Wengine wanasema hii kanisa nimekaa miaka 10, 20. Umekaa ukifanya nini? Na kila mara wewe tu unatakaga kuombewa, kuombewa. Nini unatumikiaga huduma? Nini itakuqualify kuwa mrithi wa manto wa hiyo huduma? I'm asking several questions. Nini itakuqualify kuwa mrithi wa manto? Nini itakuqualify ya kwamba kwa biashara zako ishara na miujiza wa Mungu wa madhabahu iwe ikionekana? Mungu atakuruhusu ubebe staff yake, uende nayo biashara yako, uende nayo kwako nyumbani, uende nayo katika project zako. Inategemea moyo wako. Unapotumika moyo wako unamesimamia wapi? Kuna watu hawawezi kukuonyesha jambo moja walilotumikia huduma ya Mungu. Kuna watu ambao wamekaa makanisani hawezi kukutolea kitu kimoja kile ambacho ameshabeba kama mzigo wa nyumba ya Mungu. Yeye tu ni kuombewa. Yeye tu, hata kama anatoa sadaka, yeye hutoa sadaka aombewe. Wakiombewa watu wale wanataka kuponywa kuja shilingi 10,000, atakuja hata 100,000. Sababu yeye anataka, yeye ana ubinafsi, anajipenda, selfishness. Hao ndio watu naona wanakosesha kanisa la Mungu kuwa na utukufu. Unatakiwa ndugu na dada, ukitumika kanisani, kwako nyumbani, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, utukufu huo uonekane. Presence hiyo ifanye nini? Ionekane. Ukija katika madhabahu kama haya, unamulikiwa na neema ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Praise the name of the Lord. Biblia inasema katika Deuteronomy 15, mtu asikuje kwenye madhabahu mikono mitupu. We unaendaga kwenye madhabahu namna gani? What do you come with at the altar? Kuna kanuni za kiroho ambazo usipozitimiza hauwezi kupata baraka. Hauwezi kupata baraka. Hallelujah. Lazima ujue ya kwamba manto inayofanya kazi katika madhabahu kama haya na madhabahu yale unatumika ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Ni kwa faida yako wewe mwenyewe. Lazima wandugu na wadada, sisi wote at this point tuanze kujiuliza, mimi nitapokea baraka kama Elisha ama kama Gehazi, ama nitapokea laana kama Gehazi? Maybe I'll finish at this point. Ni vizuri kila mara unajiuliza, mimi ninatumika kama Elisha ama ninatumika kama Gehazi? Gehazi alitumika ndio, alikuwa na haraka zake ndio, na alikuwa anajua mambo, sababu walipojengewa nyumba na huyo mwanamke, aliulizwa na Elisha, sasa tutafanya nini huyu mtoto? Akasema, huyu mwanamke, akasema huyu mwanamke hana watoto na bwana yake ni mzee, hivyo ni kusema wamepita miaka ya kuzaa watoto.
Kwa hivyo pia alikuwa anashika mambo ya kiroho, na ndiposa inakuwa ngumu sana katika huduma wa ndugu na wadada katika kanisa kuweza kujua who is who, lakini kila mtu anajua moyo wake, na kila mtu Mungu anajua moyo wake. Bwana asifiwe sana. Mnakumbuka parable ile ya talent katika Mathayo 25 na hata ile ingine katika kitabu cha Luka 19. Kila mtu aliulizwa ama kile kilitakikana ulifanya nini na kile ulipewa. Ule alipewa 10 alitakikana alete matokeo ya 10 zake. Ule wa 5 alitakikana alete nini? Ule wa kwanza hakupata shida sababu ati ni moja, ni kwa sababu hakuweza kushughulikia hiyo moja. Hiyo ni kusema, ndugu na wadada, unaweza kuwa kama mambo kako kwa kutumika ni kadogo, lakini Mungu anaangalia the attitude of the heart. Hallelujah. Kuna wale wana nyingi lakini watamiss out baraka. Praise the name of the Lord. Biblia inasema Luka 19:26 kwamba for I say unto you that unto everyone which hath shall be given, and from him that hath not, even that he hath shall be taken away from him. Ati ya kwamba kila mtu yule anayo ataongezewa, na yule ambaye hana, hata ile kidogo yuko nayo atanyang'anywa. Kwa nini? Kwa sababu ukiwa na moja ukose kuishughulikia, umeanguka mtihani wa utumishi. Ukiwa na nyingi ukose kutumika, umeanguka mtihani wa utumishi. Kwa hivyo ni vile ambavyo unavyotumika ndivyo Mungu anaangalia. Bwana asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba leo lazima wandugu na wadada, kanisa lirejee mahali Mungu anataka liwe. Lazima watu wa Mungu wapate baraka. Hakuna haja ya kukaa kanisa miaka hiyo yote na utumishi ambao tu ni wa ubinafsi. Mwisho kabisa ukose baraka. Una watu wameomba miaka mingi hawapati kile wanaomba, na wakipata ni dose kidogo tu, kwa sababu ni ya faida yao binafsi. Mungu akikutendea kuna faida yoyote ya mwili wa Kristo? Wewe unafaidi mwili wa Kristo na njia yoyote? Unaomba upone, ndio. Ukishapona unafaidi mwili wa Kristo na njia gani? Utaendesha maombi ya kuombea kanisa, kuombea mhubiri, kuombea program za kanisa. Afya yako inasaidia mwili wa Kristo na nini? Ndio naomba Mungu akushindanie vita katika nyumba yako. Ukipata hiyo freedom, hautaonekana maombi tena, hautaonekana kesha tena. Hapo ndipo una watu wengi wana miss out. Hallelujah. Kwa sababu ya ubinafsi kama huyu wa Gehazi. Kwa sababu ya ubinafsi kama wa Gehazi. Wandugu na wadada, Mungu anapoangalia moyo wako, kile unachoomba, kile unacholilia, kama hakina faida na mwili wa Kristo, nataka kuhakikishia itakuwa ni ngumu sana kusustain hiyo level ya hicho umepokea. Sababu hata hicho kidogo umebakishiwa utanyang'anywa. Hiyo ndio principle ya kanisa. Kama sisi wote tungejishughulisha kama Mathayo, seek ye first the kingdom of God and all things shall be added unto you. Mungu anatubariki, Mungu anatufungua, Mungu anatufanya mambo mazuri ili tuweze kutumikia madhabahu. Mungu anatupea biashara kubwa, Mungu anatupea magari, Mungu anatupea pesa ili tushughulikie madhabahu, ili kazi ya Mungu iweze kuwa rahisi kwa watendakazi wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hii mikutano na tunafanya hapa kwetu Mizpah, it costs a lot of money, hundreds of thousands, it's sometimes even million. Kama hakuna watu ambao wanatumika, haiwezi kufanyika. Maelfu ya watu wanabarikiwa sababu kuna mtu mahali amegharimika. Na sasa ndio unaona baraka ni tofauti. Unaweza kaa muombezi maskini na unaweza kaa muombezi ambaye amenawili, sababu alipofunguliwa Alitumia masaa yake. Alipopewa gari alitumia masaa yake. Wandugu na wadada, alitumia masaa yake kufanya nini? Kuja mbele za Bwana. Alifunguliwa akawa na uhuru wa kumtumikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Wewe ulipofunguliwa ulifanya nini? What did you do? Ulifanya nini na afya njema uliyopata? Ulifanya nini na pesa uliyopata? Ulipopata mke ama mume, ulifanya nini na hiyo freedom? What did you do? What did you do? Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Lazima ujiulize. Leo nataka kusema tusimame sisi wote katika jina la Yesu. Hallelujah. Tusimame sisi wote katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Na leo nataka uinamishe uso wako chini katika jina la Yesu. Inamisha uso wako chini. Inamisha uso wako chini katika jina la Yesu. Hallelujah. Tunajua tuko katika nyumba ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Wewe utumishi wako unatumika wapi? Utumishi wako unatumika wapi? Utumishi wako unatumika wapi? In the name of Jesus. Just think. I want you to contemplate. I want you just to think. Yes. Just think. Ubaba wako umeconnect nao vizuri. Umeconnect nao vizuri. Ubaba wako umeconnect nao vizuri. Umeconnect nao vipi? Ubaba wako umeconnect nao vipi? Thank you Jesus. Thank you Jesus. Hallelujah. Hesabu tu wewe mwenyewe na mawazo yako. Hesabu tu wewe mwenyewe na fikira yako. Hesabu tu wewe mwenyewe. Hallelujah. Hallelujah. Wewe ni wa upande wa Elisha ama ni wa upande wa Gehazi? Unajiona ukiwa wapi? Ni upande wa Elisha ama ni upande wa Gehazi? Leo tunaomba katika jina la Yesu, tusiwe upande wa Gehazi. Tunakataa. Mimi nakataa katika jina la Yesu. Kanisa la Yesu lisiwe upande wa Gehazi, liwe upande wa Elijah. Karapo shakarabo shalabalaba selebe. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Yes, anza kujiombea wewe mwenyewe, anza kujiombea wewe mwenyewe, anza kujiombea wewe mwenyewe, anza kujiombea wewe. Mwambie Bwana. Wewe ndio utamwambia Bwana, mimi ni wa upande huu, leo ninaomba. Wewe ndio unajua leo utaomba nini. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Utaomba nini leo? Utaomba nini leo? Mimi naomba katika jina la Yesu nisipitwe na manto ya baba yangu wa kiroho. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu ani entrust na commission ya baba yangu wa kiroho kama vile ali entrust Elijah, I mean, Joshua, kama vile ali entrust Joshua. Naomba katika jina la Yesu. Mimi najiombea katika jina la Yesu. Najiombea katika jina la Yesu. Shikarabula bashalaba sekarabu rapakarabo shalaba rapakaraba. Kila mtu anajiombea, kila mtu anajiombea. Naamini nguvu za Bwana ziko hapa. Mwenyezi Mungu yuko hapa, anasikia maombi yetu, anasikia maombi yetu, anasikia maombi yetu, anasikia maombi yetu, anasikia maombi yetu. In the mighty name of Jesus. Pengine kuna wengine ambao wandugu na wadada hawaja connect na ubaba wao. Leo ndio naomba Bwana aweze kukuconnect, aweze kukuconnect, aweze kukuconnect, aweze kuconnect na ubaba, akuconnect na ubaba, akuconnect na ubaba, akuconnect na ubaba, ubaba wa ukweli, ubaba wa ukweli, kama vile aliconnect Elisha na Elijah. In the mighty name of Jesus, uwe connected na ubaba wa ukweli in the name of Jesus. Kama wewe ni baba, mwambie Bwana akuokoe, akuondolee kina Gehazi katika maisha yako, akuondolee kina Gehazi in the mighty name of Jesus. Watumishi kama Gehazi hawawezi kutusaidia. Watumishi kama Gehazi hawawezi kutusaidia, watafungua milango ya laana. Leo tunawakataa in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oh Bwana, tuondolee, tuondolee kina Gehazi katika huduma, tuondolee kina Gehazi, tuondolee kina Gehazi in the mighty name of Jesus. Rapakarabo shalaba Raparaba shelemeleme antolobo shalamalama. Raparaba shelebelebe antalama selemeleme. Raparaba shelebelebe antalama sekarabo. Raparaba. Pengine wewe hauna connection na ubaba wowote, anza kuomba Bwana akuonyeshe ubaba. Nilisema ubaba unaweza kuwa personality, unaweza kuwa institution, ama unaweza kuwa institution. Na kama for example kuna watu ambao wameungana na mlima huu, katika mambo ya kiroho mlima huu ni ubaba wao. Katika mambo ya kiroho mlima huu ni ubaba wao, wana kanisa yao, wana kanisa yao, lakini tumeungana katika ubaba wa maombi, ubaba wa maombi, ubaba wa kinabii. Mwambie Bwana katika jina la Yesu, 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 Bwana katika jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. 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 Rapakarabo shalaba. Raparaba. Rapalaba selemelemiam polobo shalamalama. Raparaba selebelebeantalama sekarabo shalamalama. Raparaba shelemelemiantalaba sekerebe. Raparaba shetalaba shelebelebe. Raparaba. In the mighty name of Jesus. Naamini kila mmoja anajiombea, anajiombea, anajiombea. Kila mmoja anajiombea. Rapakarabo. Rapalaba sekarabo shalabalaba. Oh my God, my Father, in the mighty name of Jesus, release the mantle. Release the mantle. Wale walipoteza mantle ya ubaba, release it in the mighty name of Jesus. Release it in the mighty name of Jesus. Wale hawajapokea, release it in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Tunaomba Bwana, release in the name of Jesus. Release in the name of Jesus. Release in the name of Jesus. Kuna watu hawajui kama walipokea ama hawakupokea, lakini kwa mkutano huu naomba kiroho urejezewe na Bwana, urejezewe na Bwana, ushukishiwe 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 na Bwana. Unaweza kuwa kuna hata watumishi wanatumikia kwenye huduma fulani, lakini hawatumiki na manto yoyote. Manto ndio itakuwa identify. Manto ndio inaonyeshana nguvu za Bwana. Manto ndio inaonyeshana uwepo wa Bwana. Omba Bwana akuteremshie. Unaweza pokea ya Mizpah. Unaweza pokea Mizpah. You can claim it in the name of Jesus. Hii ni nyumba ya Mungu. Sisi ni watoto wa Mungu. You can claim it wherever you are. You can claim it. You can claim it in the mighty name of Jesus. Rapakarabo shalaba. Ramalama selebelebe antalama selebele. Ni wakati wa maombi, kila moja maombi, kila moja maombi. In the name of Jesus. Rapakarabo shalaba. Raparaba.
Thank you for watching this program. We believe this prophetic message has transformed your life. Let us know what the Lord has done for you so we can give thanks together with you today. We would also love to pray with you. Share your prayer request with us via SMS or WhatsApp on 0799 200 100. If you'd like to partner with us, please reach out through the numbers on your screen.